Vikundi 15 vya kutana Isiolo kuelimishwa kuhusiana na kujiunga na shirika la SHOFCO. Takriban vikundi 15 vimekutana na kuhamasishwa umuhimu na manufaa ya kujiunga na shirika la kuangaza matumaini katika jamii SHOFCO. Akizungumza na meza ya runinga ya WASO, Gideon Patrick ambaye ni mshirikishi wa shirika la SHOFCO tawi la Nairobi amesema lengo lao kuja Isiolo ni kuleta pamoja jamii zote na kuwa chini ya mwavuli wa mtandao wa SHOFCO Urban ili kuwainua kutoka hatua moja hadi nyingine.
I'm happy that today we are in Isiolo. We are already in Isiolo as a SHOFCO team to make sure that the community in Isiolo are also not left behind. And as SHOFCO, our main objective is to bring the community together under one umbrella called SHOFCO Urban Network. So the moment we bring the community together, we have a voice. There is where we are able to reason together and then see what fits our community, what is best for our community, how can we uplift the standard of our community from one level to the other. And that is what we stand for as SHOFCO.
Bwana Patrick amesema shirika hilo ni la kipekee kwa madhumuni ya kuvunja kasumba ya kutegemea misaada kwa kusikiliza mahitaji ya jamii.
We are unique in a manner that for us, we are breaking the dependency syndrome. We are breaking the dependency syndrome where people have to depend on the NGOs for assistance. No, for us, we come and listen to what the community wants. We lend an ear to each and every community member before we even come up with our product. Our products are made in a manner that they fit what the community needs. What is the community needs? We are not coming to force the community on what we do, but we are coming to reason together as a community to see what is best for the Isiolo people, what is best for the community, all the communities, all the 42 tribes, community members that are living in Isiolo.
Naye Bi Ralia Ali Mohamed ambaye ni mwezeshaji yani facilitator wa shirika la SHOFCO amesema wanalenga maeneo ya mashinani na kuelimisha jamii kuhusu miradi ya maisha endelevu yani sustainable livelihoods, na kuongeza kuwa mlango wa SHOFCO uko wazi kwa kila mmoja kujiunga.
Group ile inaanza kujoin na sisi, registration huwa tunalipa 200 na pesa ya mwezi inakuwaga 100. So mtu akiingia anaingia na 300, alafu kila mwezi mtu analipa 100. Tumepata vikundi kama sasa tuko vikundi kama 15 na bado hatufungii watu. Tunataka vikundi mingi sana. Na pia hatusimamii area moja, tunataka kila area ya Isiolo mpaka kwa vitongoji tupate groups. Maana sisi tunataka kusaidia. Hatujisaidii, tunataka kusaidia wale wako mashinani waelewe SHOFCO inamaanisha nini.
Bi Ralia ametaja kwamba miradi ambayo jamii itapendekeza ndiyo itakayoletwa na kuanzishwa hapa jimboni.
So sisi tunataka kuingia mashinani. Tukiingia mashinani, unajua watu wetu wako chini sana. Watu wetu wako chini, wengine hawajapata elimu ya kutosha. Wengine watoto wao wanabebwa vibaya na Al-Shabaab, wengine ndio wameingia mambo na pombe, wengine wanakula muguka na watoto ni wadogo sana. Tunataka kuwatoa kwa hiyo hali. Tuwafungue macho, waone hiyo maisha haidumu, maisha hiyo sio yao. Hata wao waanze kujishikilia maisha yao. Ndio maana tuko hapa. Tunataka kusikia maono ya watu, sauti ya watu. Wakati tunapata ile sauti ya watu na maono yao, ndio tunaweza wasaidia, kwa sababu siwezi kusema unataka mkate na labda unataka maziwa. Unaelewa? Siwezi sema unataka soda na labda ulikuwa unataka mandazi. So sisi ile kitu tunataka, ile kitu itafaidi jamii ya Waisiolo. Kile watakuwa wanasema hii ndio tunataka, wao ndio tunasimama na wao.
Wakati huo huo, baadhi ya wawakilishi wa vikundi hivyo wameeleza kuridhishwa kwao na shirika hilo. Bi Halima Guyo ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha jamii cha Bulapesa Tupendane CBO amewahimiza akina mama kujiunga na SHOFCO ili wanufaike pakubwa na kujiinua kimaisha na kiuchumi.
Sisi tunaomba SHOFCO wakuje wasaidie wakina mama wa Isiolo. Wakina mama wa Isiolo wako nyuma. Tunaomba sana SHOFCO ikuje itusaidie na wamama wote wa tujiunge na SHOFCO ndio tuweze kufika mahali wengine kaunti 41 wamefika, ndio hata sisi kama kaunti ya Isiolo tufike. Na tunashukuru sana SHOFCO, na ninaomba wamama chair ladies wangu ambaye ni 90 wote tuungane, tushike SHOFCO mkono tufike mahali.
Kwa upande wake, Salad Hassan Tadicha ambaye ni mwalimu wa chama cha akiba na mikopo vijijini yani VSLA amesema anayo matumaini makubwa kuwa vikundi vya kina mama na vijana watajiunga kuwa wanachama wa SHOFCO na kuwahimiza kutumia vyema fursa ambayo wamepata kuelimishwa ili wapate manufaa.
Tumekuwa na bahati mzuri kupatana na kikundi inaitwa SHOFCO. Wamekuja, wamejiintroduce kwa our women group zile ziko hapa na youth group zile ziko hapa. From SHOFCO, we've learned they have a lot of programs for the youth and women. We appreciate they are coming here kutuambia kazi wanafanya. Wametuexplainia the work scope yao ya kazi ile wamefanya in other counties. We are grateful that they are here today. People have learned. We expect a lot of people to join this group. All the groups that are in Isiolo, they benefit from their programs, healthcare, bursaries, kuchimbiwa visima, agriculture, all the departments that are held in SHOFCO. We would love everyone in Isiolo to be part of it. This is my urge to the people of Isiolo, especially the youth. This is an opportunity that has come for us. We take the opportunity, we make sure we benefit to the maximum. Kama kijana uko Isiolo, mko kwa group. Isiolo tumeongea sana, groups hazisaidiki. This is the time, this is the best time tukuje to join, tusikize, tufuatilie hayo maneno, tusaidike.
Nikiripotia runinga ya WASO, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya WASO ya kujuza na kukuburudisha.